Hudahum liyaumi ddin. Amma ba'd, mimi nachukua fursa ya kuchangia tu katika khutba ya shekhe hapa ambayo imechukua faida nyingi sana, ina faida nyingi sana kwa mujibu wa wakati na uwezo wangu kusema kwa hali yangu ilivyo hivi sasa, siwezi kuchambua faida zote, lakini tu nasisitiza pale shekhe alipotaja ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alta fas'alillah, na wakati ukiomba umuombe Allah. Kwanza hadithi hii inasisitiza kwamba hakuna wa kuombwa isipokuwa ni Allah peke yake, na vile vile ndani yake pana amri ya kwamba sisi tumuombe Allah azza shana. Kwa hiyo kumwomba Allah ni ibada. Ukiacha kumwomba Allah ni kwamba umeacha ibada, umetakabbar. Na makhluq ambaye hahitaji kuomba, basi huyo ni kwamba hahitaji msaada wa Allah. Tumuite nani sasa ikiwa mtu haombi? Tumuite Allah na yeye? Kwa sababu hata hao malaika wanaomba. Leo vipi mwanadamu ukiwa wewe huombi? Kila tatizo unalipata wewe huombi, kila majanga yanayokukumba wewe huombi, shida zote zinazotokea wewe huombi. Ikiwa hakuna mvua huombi mvua, ikiwa kuna jua limepatwa huombi, mwezi umepatwa huombi, janga la kadhaa limeshuka huombi. Sasa wewe tukusabu katika kundi gani? Basi na wewe naye Mungu mtu, lakini ubinadamu ni kuomba. Kwa hiyo anasema fa idha sa'alta fas'alillah, kuthibitisha kuwepo kwa Allah ni kuomba. Kachambua sana shekhe hapo. Na vile vile tukumbushane kwamba katika kuomba kuna nyenzo zake. Huwezi kwa kurupuka tu kusema na Mola viumbe vyote haraka haraka tu bila kujitayarisha. Kuna matayarisho yake maalum. Unatakiwa ujikaribishe kwa Allah unapoongea na Allah subhanahu wa ta'ala, unapomuomba Allah haja zako ujikaribishe. Ndio hiyo tunaita tawassul, au kwa lugha nyingine tunaita wasila. Na hiyo kaitaja Allah ndani ya Qur'an, wabtaghu ilayhi alwasila, wabtaghu ilayhi alwasila, mnapomuomba Allah mtake njia ya kujikaribisha kufika kwake. Kwa hiyo nukta ya tawassul ni muhimu sana sana, na hapa tulipo sisi tupo katika muda wa kutawasal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili janga lililotokea hii leo ambalo hatujui lilichukua muda gani katika nchi yetu hii, baadhi ya watu wametawasal leo kwa kufunga ayyamul bidh, siku tatu zile katika mwezi wamefunga, na malipo yake kama mnavyoyajua. Miongoni mwa siku tatu zile imetokea siku Alhamisi, wakapata ujira wa kufunga yaumul Alhamisi na siku moja katika ayyamul bidh, katika siku tatu zile za kila mwezi. Kadhalika ikasadi yaumul Jumaa, jana wakafunga watu katika siku ya Jumaa wakapata dua. Hii ni tawassul. Tawassul maana yake pana sana, unaweza kutawassul kwa chochote ulicho nacho. Watu wametawassul kwa amali njema. Kumbusha, jikumbushe mambo gani mema aliyofanya katika benki yako ya mambo mema. Hakuna kitu ulichokifanya umesahau. Jikumbushe, nilifanya kitu kadha, nikamsaidia mtu mnyonge kadha, nikafanya kitu kadha. Tawassal kwa amali yako njema. Watu mitawassal katika pango bwana, katika pango bwana, katika jiwe, hawana uwezo wa kutoka, katawasal, jiwe likatoa nafasi, watu wakatoka. Wewe janga lako janga la ukubwa aina gani kuliko janga hilo? Na watu waliotawasal kwa amali zao. Kwa hiyo kumbuka, na shekhe hapa kataja kwamba kuna watu ambao hao rabbaniyina. Pia miongoni mwa kutawasal kuna aina nyingi za kutawasal. Tunatawasala kwa mali njema kama tulivyotaja, wafunga na mambo mengineyo, kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma sana Qur'ani, kuswali rak'ataini, kusali sunani, kuswali mafrudhati. Hizo zote ni katika tawassul, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili asikilize haja yako, ili asikilize haja yako. Sasa Kama hutaki kutawassal wewe utaka ujikaribishe kwa Allah kwa kitu gani? Kwa hiyo wako mambo mengi ya kutawassal. Miongoni mwa matendo yako, imani yako inaweza kutawassal kwa imani. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Alafu rabbana, kwa nini kutanguliza rabbana kabla fa amanna? Umetanguliza fa amanna, umetawasala kwa imani yako. Na Sheikh alipotaja rabbaniyina ni kwamba pia miongoni mwa kutawasali ni kutumia dua yako ili kupitia katika mikono ya watu ambao, katika ndimi za watu ambao ni watu rabbaniyina, watu wa Mungu. Rabbaniyina ni watu wa Allah ambao hawamwachi mbali Allah, wako karibu naye Allah. Salati dhuhuri yupo, kama si msikiti huu si msikiti mwingine, si msikitini popote alipo. Salatul asri humwachi, humkosi. Salatu subuhi humkosi. Hawa ndio rabbaniyina, na hawa wote hawa rabbaniyina, hawa wote rabbaniyina. Ni fursa nzuri sana kutawasal watu hawa wote rabbaniyina, kwa sababu kigezo cha kumwomba Allah ni imani, na wote muuminuna hawa. Kama mtu angekuwa hana imani asingekaa dakika mbili, asingekaa, asingeweza kukaa. Lakini imani yafalu ajib, inafanya mambo ya ajabu kumleta mtu aache mambo yake yote aje akae kusikiza wewe, kwa sababu imani imekuvuta. Imani ndio ilimleta hapa. Kwa hiyo hawa watu rabbaniyuna hawa walipotaja Sheikh hapo, kataja sifa nzuri za watu rabbaniyuna, sifa nyingi, na aghalabu ya sifa zile wote walio hapa ni rabbaniyuna. Kwa hiyo sisi tukitawasal kwa hawa watu wote katika haja zetu, kwa nini sisi tukose haja yetu? Lakini tu tatizo la kwamba watu wana tatizo hasa katika wakati wetu, hawaombi. Watu wana ugonjwa kutokuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wana ugonjwa kutomuomba Allah. Haombi akiwa peke yake, haombi akiwa na wenzake, sijui ataomba wakati gani. Wakati malaika wanaomba dua kuwaombea waumini, malaika wanaomba dua. Soma surati Ghafir, soma surati Ghafir. Eh? Wale ambao kwamba malaika waliobeba arshi wanamsabihi Mwenyezi Mungu, kisha yastaghfiruna lilladhina amanu, wanawaomba maghfira, kutuombea sisi. Yani sisi tumeshindwa na malaika ambao wao hawana madhambi kabisa, lakini leo sisi wenye madhambi tunashindwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila janga linalokuja sisi hatuombi. Sasa tupewe mitihani aina gani? Tupewe mitihani aina gani mpaka tumuombe Allah? Au tunaomba Allah atuzidishie mitihani ili ndio tuombe? Naudhu billah. Yani hatumuombe Allah hata katika majanga. Tumuombe Allah katika kipindi gani? Kuna maana kwamba sisi tuombe, tufanye, yani tusubiri zaidi majanga baada ya majanga. Miongoni mwa tawassul ambazo sisi tunazihimiza na zimepuuzwa katika baadhi ya misikiti, misikiti mingi tu imepuuzwa sana, kunut, kunut nazila ambayo ni sunna muakada inda aljamhur, sunna muakada haina khilafu bwana. Hii sio kunuti ya subhi kwamba ina khilafu, baadhi wamekubali wa baadhi wamekataa. Hii aljamhur wamekubali kunutu nazila, panapokuwa na janga watu waombe, wasome kunuti. Na mimi hapa kuna karatasi nimezichukua hapa kwa wanaotaka kusoma kunuti katika swala tano zile, swala ya subhi na dhuhuri na al-asr na maghrib, kama hawajui dua kunuti, nazo nimezinakili hapa kunuti, dawa za kunuti, dua za kunuti zile ziko wapi? Leta zile karatasi za kunuti, ziko wapi? Leta. Anayetaka kuchukua na achukue. Yaani unaswali swala za fardhi zote, hata mara moja hujamuomba Allah pamoja na janga lote. Hii kunuti hii kama ungepewa wao hao wapinzani wetu sisi, hao wapinzani wetu sisi ambao wanapingana na sisi, wangepewa hiyo ungeifanya kuliko wewe. Hawana tu, hawajui, hawakupokea vitu kama hivi kwao, lakini wangepewa wao, wallahi na hapa wangepewa wao wangefanya zaidi kuliko wewe. Leo wewe umepewa kunuti, mnashindwa kusoma kunuti watu Dar es Salaam. Hizi hapa kata, anayetaka kusoma kunuti kama hajui dua, dua ipo karatasi ipo kwa shekhi hapo. Salatu subhi, wanaoswali wanaosoma kunuti sababu subhi wasome kunuti, Allahumma hadina fi hadait, maliza na hiyo, malizia. Salati dhuhuri, ukifika wakati wa Rukuu mkimaliza soma dua kunuti hizo. Alasri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye kwamba yeye yuko karibu zaidi na Allah kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani yuko karibu na Allah kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na yeye kafanya kunuti bwana. Bwana Mtume kafanya kunuti kwa kuuliwa wasomaji wa Qur'ani tu, kwa kuuliwa wasomaji wa Qur'ani wachache hawafiki 1000. Kafanya kunuti mwezi mzima, shahran, kwa dhulma ilitokea. Leo nyinyi hapa katika jangwa, vijana wangapi wameuliwa? Wangapi waliuliwa? Dhulman wameuliwa kwa sababu ambazo hazielezeki, hazieleweki. Watoto wameuliwa, mali za watu zimepotea, mnashindwa kusoma kunuti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni mtihani mkubwa huu. Na kama ikiwa hatutosheka sisi na majaribio haya, wallahi yatakuja majaribio makubwa sana. Mtakubali kunuti au hamtaki? Mtakubali kunuti au hamkubali? Lakini kwa sababu ni kudharau sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna muakkada mnaidharau, kila sunna mnaidharau, mnatakiwa mletewa nini katika Uislamu? Kwa hiyo tunasema kwamba wabtaghu ilayhi alwasila, hii kunuti katika tawasuli, tawasul bora, na kile tawasul unaweza kutawasal nayo fanya. Unaweza kutoa sadaka, toa sadaka. Unaweza kuswali lillahi taala sunna unazoweza kuswali, swali. Unaweza kumswalia Bwana Mtume mara 1000, swali zaidi ya mara 1000, hasa katika yaumu Jumaa, mswalie sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawassal. Lakini leo sisi tunafanya mchezo, janga litakuja kubwa, mtatafutana na hili janga. Kwa taarifa yako, halimuhusu nani wala nani, hili janga la Watanzania wote, hili janga la hapa liowepo la Tanzania wote, wa Tanzania ni janga linaweza kuwaathiri Watanzania wote, waliokuwa Waislamu wasio Waislamu. Nyinyi chezeni mitandao tu muone mambo ya kawaida ya mtandao hayo. Kwani nyumba nyingine, maeneo mengine watu wamepotezwa na nini? Mitandao tu. Hii mitandao mnayoona midogo, mnachekelea, mnaona si jambo la kawaida. Basi likija janga halitamgusa mtu mmoja. Angalieni wenzenu huko wanabeba mizigo leo, wanashindwa kuishi katika maeneo yao, yote kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi hapa Tanzania tunaye fursa ya kuambiana kama hivi, na tunaambiana, watu hawaelewi wanachoambiwa, mtaelewa lini haya? Lakini tu sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia imani hii tu, amani hii tulionayo hivi sasa, na tunataka ziada amani. Amani hii tulionayo kuweza kukaa pamoja bila kusikia mgurumo yote huko, ikawa tunaweza kufanya ibada yetu mpaka tufike mwisho. Na hiyo ni hii tawassul tulionayo hivi sasa. Tusisitize tawassul, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta kunuti, kutoa sadaka, kila njia kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kamaona yeye ni mkaidi kufanya kunuti na hana dalili ya kisheria, ujue huyo ni simu zako, hakuombei mema wewe, huyu hakuombei wewe mema wewe, wala hajiombei mwenyewe mema, anashindwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini bwana? Mpaka hapa ilikuwa nichangie tu, kwa hakika sitaki kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu hata afya yangu si nzuri, lakini tu kwa vile kwa heshima niliyopewa naona niitumie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikishe haya aliyosema katika nyoyo zenu, katika nyoyo zetu na zenu, na Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kutujalia katika hali ya amani, ya masikilizano na mapenzi baina yetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.